Mama, ni nini kilikukuta siku hiyo? Tuanzie hapo kwanza.
Baada ya kunipa ile milioni 1, nilivyoanza kuishika tu ile pesa nikaanza kutetemeka mwili, nikajikuta na kama na paralyze vile. Na wakanichukua kunipeleka hospitali. Kwanza nilizimia kwa muda wa siku 3. Nilivyozimia nikajikuta moja kwa moja nimeletwa huko. Sasa katika lile gari lenyewe nilivyokuwa nimepanda, naliona kama linapaa vile, yaani linapaishwa, yani linapaishwa, yani kama meli fulani hivi inayopaa, umeona. Basi mimi moja kwa moja nikajikuta niko kwenye hii nyumba hapa. Sasa sielewi na nyumba yenyewe hii nina matatizo sana.
Na aliyekuleta ni Tajiri Chui mwenyewe, alikwambia anakuleta sehemu hii kwa ajili ya kupumzika.
Baada ya kunileta hapa akaniambia kwamba naomba upumzike hapa. Nikamwambia nipumzike hapa kwa sababu gani? Maana hili nyumba yangu yenyewe umenipa hili jumba lenyewe lina maajabu na mambo mengi, yaani silali kiufupi, yaani hatulali usiku mzima. Umeona, watu wanakuja wanaimbaimba humo ndani, umeona, wanapiga piga makelele, unajikuta sometime umelala nje, umeona. Kwa hiyo mimi kiufupi hii nyumba alionipa vile vile mimi siitaki.
Na sasa hivi ulali kabisa ndani kutokana na mauzauza ambayo unaendelea kuyaona kwa ndani.
Silali kabisa, yaani na wajukuu zangu. Juzi nimemkuta mjukuu wangu kalala nje, mimi mwenyewe nimekuja kutolewa, nimejikuta niko makaburini. Sasa nashangaa mtu ananiamsha, we bibi fulani, we bibi fulani, nashtuka, he, niko makaburini nimelala. Sasa hii nyumba au pia ndio sawa na yale magari yake aliokuwa ananiletea yale majeneza. Kwa hiyo mimi naona moja kwa moja jeneza ni bora tu mimi niondoke nende nikapange hata chumba cha shilingi 30,000 ili mradi niwe kwangu, lakini sio kuishi kwenye nyumba.
Hapa ulipi kodi lakini?
Hapa silipi kodi, nilikuwa silipi kodi kwa kuwa aliniambia mama, kaa hapa upumzike, nimekununulia hii nyumba, lakini nyumba yenyewe na mauzauza kama haya, kwa kweli sitaweza kukaa kwenye hii nyumba, ni bora niende nikapange.
Umeongea naye mwenyewe kumwambia sehemu ambayo umenileta siielewi?
Nilimpigia simu kumwambia, akaniambia mama, nawe kila kitu nasema kwako wewe, mara kuletea gari, mara majeneza, nimekuletea simu pia huitaki, si nimekuleta pale Ubungo pale, nimekupa hela vile vile umezikataa, mpaka zimekupa malazi ya kuparalyze. Umeona? Kwa hiyo mimi sasa hivi nachokiona mimi sasa hivi, kwa hiyo kwenye hiyo nyumba pia unasema ni mbaya. Kwa mimi sasa hivi mama, sina msaada tena na wewe na kuacha. Ndio jibu alonipa.
Na hii nyumba tukiangalia ni nyumba ambayo kama vile hivyo vitu havitokei, ni nzuri, ipo katika mazingira ambayo ni mazuri na mandhari yake pia ni mazuri. Kivipi mama anasema hivi kwamba ina mauzauza kibao?
Hii nyumba mwanangu, siona hivyo. Hii nyumba na vitu. Hii nyumba na vitu vya maajabu hii nyumba hii. Yaani mimi sitaki. Yaani ukiona mtu mpaka anaikataa nyumba yake, nyumba nzuri kama hiyo anaweza kuiacha kweli?
Hapana.
Lakini hii nyumba siyo nyumba. Yaani hii nyumba inanipaisha mpaka usiku mimi naweza nikajikuta kama nimelala kwenye maji. Sio kwamba nimelala kitandani. Yaani kwenye maji unakuta mtu unaelea. Mbona mimi naelea nashangaa. Kushangaa kule unajikuta unadondoka chini. Pu.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo sio nyumba. Yaani usione uzuri wa hii nyumba. Hii sio nyumba mwanangu.
Sasa tunafanyaje mama? Yaani nini ambacho kinafuata baada ya hapo?
Hapo mimi tena cha kufanya sina. Mimi mwenyewe kwanza bado ninaumwa. Cha kufanya hapo tena mimi sina. Yaani hapo mimi cha msingi bora tu niende nikapange. Yaani kuanzia leo hii hapa nahama, naondoka humu ndani. Vitu vimeshatangulia, vimeshaondoka, nishabakia mimi mwenyewe, nafunga mlango, naondoka. Na kukabidhini nyinyi wenyewe waandishi wa habari, mtampa funguo yake. Mimi sitaki hata kumuona.
Sisi tumekuja kwa ajili yako, labda pengine umpigie simu meneja wake. Meneja wake umewasiliana naye kumweleza haya yote ambayo yametokea na ajue namna gani ambavyo anaweza kukusaidia.
Meneja yake sijamuelezea bado, lakini yeye nadhani atakuwa amemuelezea kwamba mama huko kashaanza, kwa anasema na ile nyumba itakuwa na mauzauza, na anajua mimi na act, lakini mimi si act. Mimi niko live naongea vilivyokuwa vitu vya ukweli. Kwa hiyo meneja yake mimi sijamuelezea.
Okay.
Kifupi.
Kuna watu wanakutafsiri vibaya, kuna wengine wanasema pengine mama ana kinyongo chake tu moyoni kwa sababu mwanaye amefanikiwa. Hebu waelezee kuhusiana na hilo ambalo wao wanakuwa wanalifikiria kwa haya ambayo unakutana nayo katika kuhakikisha unamrejesha mwanao.
Mimi kiufupi, mimi sina kinyongo na mwanangu kwa sababu na kipato chake alichokipata ambacho sikielewi. Sina kinyongo naye kwa kuwa ni mtoto.
Mtoto akinyia mkono huwezi ukaukata. Kwa hiyo wao wanavyotafsiri wengine watafsiri wanavyofikiria wao, lakini wanavyofikiria wao, lakini mimi sina kinyongo naye mtoto wangu kwa sababu ni mtoto, nitampa nani? Nitamtupia nani? Tikiti bovu liko shambani kwangu, siwezi, sina mtu wa kumtupia. Tabakia hivyo kwa mtoto, lakini mali zake na vitu vyake vingine kama mfano na ile jumba na magari yake siyataki,
Akae nayo tu mwenyewe.
akae naye tu mwenyewe. Niko lazi kabisa, akae na vitu vyake, kwa sababu hapa nipo kashani hapa yenyewe ugonjwa unaokuwa nao wajuzi mpaka sasa hivi bado mikono inatetemeka, kila kitu kina yani ndio hivyo ilivyo. Kwa hiyo unaiti kwenye jumba sikai, sikai kabisa, naondoka,
Leo unaondoka.
naondoka leo.
Umefanya jitihada sana za kumrejesha Chui, lakini kama vile jitihada zako zimegonga mwamba. Nini ambacho anakichukua sasa, yani maamuzi gani ambayo anayachukua mama sasa hivi?
Mimi maamuzi ninayochukua sasa hivi nimeona nimwache tu aendelee na mambo yake, kwa sababu kila kitu tumeshamva, yaani wengi watu wameshamfuata kwake, wachungaji, wa maustazi, kamkamata siku hiyo twende kwa Mwamposa, tumefika kwa Mwamposa pale kanitoroka.
Okay.
Sasa nifanyeje? Sina la kufanya tena, namwacha tu, maana sasa hivi kashafikia hatua mpaka mimi mwenyewe kashanipa malazi tayari. Hapa tena silimi, hata bustani zangu hivi kama mnavyoziona hivi haziendelei, sizifanyi.
Ufanyi tena.
Na jumba lenyewe na mauzauza hii tena nifanye kama bustani. Mwe bustani kwenyewe kunaweza kuwa kuna vitu. Sasa nikafanya mchaziko shakuwa gomba. Kwa bora niache tu niondoke tu nikaendelee na bustani yangu ya pale Ubungo. Basi hii ya kwake hii hapa akae naye mwenyewe. Ile pale kwa kwangu mwenyewe nimetengeneza, nitaenda mwenyewe kuitengeneza, lakini hii sitaki.
Pesa ya kupanga unayo, lakini
Pesa kupanga ninayo.
na ndio alikupa yeye.
Hiyo nimetafuta mwenyewe kwa jasho langu mwenyewe wakati kabla hajanipa haya malazi ya ugonjwa.
Kwa sasa akileta tena misaada kwako itakuwaje?
Sitoipokea. Sipokei kabisa. Sitaki msaada wake wa aina yote. Nitatumia tu jasho langu na wanangu wengine watakachoniletea, nitakula bamia, nitakula nani matembele, nitakula nini, lakini msaada kwake yeye tena siutaki. Sitaki. Nimejitahidi, nimekataa gari. Nimejitahidi, nimekataa simu. Nimekuja kupokea hela tu, kushika tu kidogo ndo zimenipa malazi haya ya kutetemeka mikono Mpaka sasa hivi sitaki.
Mpaka sasa hivi.
Naombeni mnisamee, sitaki. Na mtoto wenyewe kwanza simtaki.
Na mtoto umemkataa?
Eh, nimemkataa.
Huwezi kumkataa mtoto, lakini hata kama akiwa jambazi.
Sawa. Lakini kwa mastaili hapa amenipa malazi haya, angalia mkono wenyewe, umeona mkono unavyofanya mwanangu.
Umeuona, yani huwezi.
Kwa hiyo mimi sitaki. Simtaki kabisa.
Mama, tukushukuru, lakini pia kwa mashehe utaenda kwa ajili ya kuweza kufanyiwa dua na uweze kukaa sawa.
E, kwa mashehe nitaenda. Kuna ustazi mmoja aliniambia atakuja kunifanyia dua hapo nitakapokwenda kupanga, sio hapa aje hapa, kwa sababu akija hapa naweza akamkuta naye mauzauza mtoto watu naye akaja akaparalyze. Nitatoka mimi nitakakwenda kupanga alafu ndo nitanini.
Kwa Mwamposa tena ndo basi tena.
Akoma Mwamposa basi, kwa sababu tumeshaenda akanikimbia tena, unasema huyo mtoto huyo tena ni nyoka.
Yeye ni Muislamu, akanajiuliza kwa nini unampeleka kwa Mwamposa pengine.
Hata mimi ni Muislamu, sio Mkristo. Mimi ni Muislamu, ila kutokana na maombi, kutokana na yale mambo yake aliyokuwa nayo kwa maombi, tulikuwa tunaomba anamhitaji sana Mwamposa ili amsaidie, lakini mtoto wenyewe ni fedhuli, hataki kusikia.
Yalikuwa yanamhitaji Mwamposa.
Basi na mimi nimeamua kumsusa, simtaki kuanzia leo.
Kwa hatuendi tena kwa Mwamposa.
Hapo siendi, nitaenda kujitibia mwenyewe mara zangu alionipa haya na milioni 1 yake haya, ngoja nikajitibia malazi yangu. Kaa hivyo hivyo yeye mwenyewe.
Wazazi wengine wanakushangaa inakuwaje mama anamkataa mtoto ambaye amembeba tumboni kwa miezi 9.
So mimi wako wengi tu walianza kuwakataa hata watoto wao, lakini mimi kwa matatizo haya anayenipa, mimi namkataa
Kabisa yani.
kabisa, ni sitaki.
Na familia inasemaje kwa ujumla? Ana wajomba pia na mashangazi upande wa baba huko.
Wote ndugu zake wote, baba wadogo, kina wajomba, washangazi, kina mama wadogo wapo na wadogo zake wapo, lakini kila mdogo ananiambia mama, kwa hiyo kaka ndo kakufanya hivi mpaka sasa hivi umerudi leo, umerudi umekuwa hivi mama? Ananiambia eh, sababu nini? Kanipa milioni 1. Milioni 1 imekufanya hivi mamangu? Nikamwambia eh, huyo mama na sisi hatumtaki hata kumsikia mama. Yaani mama ukija kumkubali tena huyo kaka hatumtaki. Na ndugu zangu wengine wakasema sisi hatumtaki hivyo hivyo, hatumtaki hata kumsikia huyo. Mzee kakupa mazi, ngoja tukutibie upone, wewe mwana akija kukugusa tena hapa Wallahi mwanao tunamuua.
Kwa hiyo na wao hawataki kumuona.
Hawataki, wanasema watamuua. Sasa kuliko kumuua abakie na mambo yake ya kifrimasoni, kama watamuua wenyewe mafrimasoni watajua wenyewe, lakini wao familia yangu wasiingie kwenye dhambi hiyo. Mimi sitaki, na mimi nimwambia nyinyi mwacheni kama alivyo, kwa hiyo watamuua.
Umefika mbali sana mama kumkataa mtoto.
Yaani nimemkataa na uchungu. Uchungu nauma. Mimi mwenyewe mikono hii inavyofanya hivi unafikiri nasikia raha? Sisikii raha, ananiumiza. Kwa kweli naumia. Na kama kuna mzazi mwingine mwenye mtoto wa design hii hapa, kwa kweli nao mzazi kama naye huwa anashiriki na mambo ya mtoto wake, mimi nawaomba wazazi wengine nao wasige mambo ya hao watoto.